Kila mradi tulioutembelea, na naomba mnisikilize sana, utakuta Mheshimiwa Joshua Nassari, mkuu wetu wa wilaya ya Bunda, alikwisha fika kwenye mradi huo, na ilikuwa mimi nafikia muda napata shauku ya kupata hata maelezo angalau kutoka kwake kuliko hata kupata kutoka kwa mtaalamu anayesimamia mradi. Yaani muone kwa jinsi ambavyo miradi hii yote alikuwa anaifahamu. Na mara chache utakuta eti kuna mradi umeanzishwa umefikia hatua hauelewi vizuri. Ilikuwa nadra sana, nadra sana. Katika miradi ya 42, niseme ukweli, kuna mradi mmoja tu aliyosema Mheshimiwa Nassari kwamba mwenyekiti, hapa utaninyonga. Hapa kwenye mradi huu, kati ya miradi yote uliyotembelea, sijawahi kufika na kufanya ukaguzi, isipokuwa niliwahi kufika tukakubaliana na wananchi. Nilipofika nikakuta wananchi hawapo. Mradi wa zahanati ya Kiandege peke yake katika miradi ya 42. Hivi kweli kiongozi wa aina hii unamwachaje usimsifie? Unaachaje usimpe zawadi? Hata cheti cha shukurani jamani. Tunakwenda kwenye miradi mingine, amesaini saa 2:30 asubuhi mradi huo, saa 11 jioni amesaini tena. Sio mnanielewa mjumbe wa halmashauri? Ni nadra sana kumkuta kiongozi anafanya hivyo. Wengi huwa wanafanya akipita mara moja asubuhi hawezi kurudi siku hiyo hiyo, anajua kwamba wataogopa sasa, watakuwa wanafanya kazi, mkuu wa wilaya alipita. Lakini huyu aliweza kurudi jioni siku hiyo hiyo moja. Ni viongozi wachache sana unawakuta wa aina hiyo. Jamani, tupige makofi. Kwa maana hiyo tumeamua sisi kutoa angalau cheti, atasema katibu hapa, tunatoa vyeti lakini tukianza na yeye mwenyewe. Nimeona niyaseme haya muelewe kazi aliyokuwa anafanya.